Watu wanabidi wajue, au sio bwana? Mimi nafanya biashara, ndio maana umeona hapa nimetambulishwa kama balozi. Mimi nafanya ubalozi kwenye makampuni mengi tofauti, au sio bwana? Na kwa sababu Dalali Mwanamke Real Estate ni kampuni, ndio maana umeona niko nayo hapa, tunafanya kazi. So utachagua mwenyewe unipe jina gani, chawa, dalali, kunguni, au sio bwana, kupe, ili mradi kuhakikisha Watanzania wanapata viwanja kutoka Kigamboni, Kimbiji, mtaa wa Golani, kiwanja cha square mita 400 kwa shilingi milioni 4. That enough. Kwa hiyo angalia, nimepata hichi kiwanja nimekipata kupitia kwa njia ya dalali, kwa njia ya chawa, kwa njia na, lakini mimi lengo langu ni kuhakikisha vijana wote wanajenga nyumba Dar es Salaam bila kuwa na uoga wowote. That enough. Kigamboni, Kimbiji, mtaa wa Golani, milioni 4, kiwanja cha square mita 400, hati ndani ya siku 4, 4 by 4.
Unawasaidia vipi wasanii wenzako? Sana sasa kuna baadhi ya wasanii hawana viwanja kama balozi, kuna baadhi ya wasanii na imani pia unawajua wewe. Kwa hiyo kupitia mradi huu utawasaidia vipi?
Yeah. Na nataka nitangaze fursa ya wazi kabisa kwa wasanii ambao ni ndugu zangu, tumefanya kazi ya sanaa kwa kipindi kirefu kwa pamoja. Tumekuwa tukipewa viwanja huko maporini kabisa huko, si wapi wapi wapi, au sio bwana? So this time unapata kiwanja Kigamboni. Kigamboni. Na wewe kwa sababu ni msanii tunakutambua, Equity wanakujua, ni rahisi zaidi kwenda kama haujapata show, kwa sababu kiwanja cha milioni 4 kwa wasanii ni show moja tu, mtu anapata kiwanja anaondoka, au sio bwana? Kwa hiyo ukijiminya show yako moja, umeenda Mwanza umerudi, unaenda unachukua kiwanja. Okay, labda wewe bana, labda ni kama Kirandagi, show yako labda unalipwa milioni 1.5 INA. Una uwezo wa kuchukua hiyo milioni 1.5 ukaenda ukailipa, ukapeleka Equity, wao watakachokifanya watakuongezea hicho kiasi kilichobakia, and then utapewa kiwanja na dalali mwanamke, utaendelea kuwalipa Equity kidogo kidogo. Tunalipa msolo msolo tunasema. Kwa hiyo utalipa kwa dalali mwanamke kidogo, zinazobakia utaziingiza, utaingia mkataba na Equity, wenyewe watakulipia, utapewa kiwanja chako, hati yako, and then unaanza kujenga huku unalipa kidogo kidogo. So wasanii, acheni pombe. Na wasii wasanii, acheni pombe, ni muda wa kujenga kwa viwanja ambavyo vipo Dar es Salaam lakini kwa bei ya chini. Acha pombe, acha mademu, rudi hapa kwa dalali mwanamke, ushinde wewe mwenyewe tu kujenga, kwa sababu kiwanja ni milioni 4, square mita 400 na vipo Kigamboni. That enough.
Yes, karibu.
Kwanza hongera Baba Levo.
Yes.
Swali langu ni kwako, umekuwa ukipata endorsement nyingi sana na leo hii kwa dalali nao ni endorsement kubwa.
Ndio. Yes.
Labda utatuambia labda thamani ya hii deal, lakini pia umekuwa ukipata deal nyingi, lakini kuna baadhi ya vitu tukuona unabadilika.
Yes.
Maisha yako kwa ujumla, tumeona bado unaishi kwa shida, unapata tabu sana.
Yeah. Yeah.
Sasa hizi deal ni za hela ndogo ama bado unaganga njaa, lakini uhalisia unajikweza kwamba una pesa nyingi na unakula nyingi?
Yes. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, mdogo wangu Yasini kutoka Bongo 5. Wewe ni mdogo wangu, tumekuwa kwa muda mrefu tunahangaika. Sisi ndo kwanza tunaanza kupata hela. Nyie mnajua. Ndio kwanza, hatuna hata miaka 4 tangu tumeshika hizo hela. Unajua hayo mashimo ya miaka 30 na kitu ya nyuma. Kwa ukipata hela, ukipata milioni 100 sasa hivi, una mashimo ya bilioni 3. Au sio bwana? Inabidi ukave kwanza hayo mashimo yote kuhakikisha unakaa katika level. Lakini msio na wasiwasi. Nilikuwa natembelea bodaboda, sasa hivi namiliki Mitsubishi mpya, nimeagiza Benz mpya, ninamiliki IST 4. Hizo zote ni hatua, nimeshakuacha na ni Bongo 5 na tumeanza wote. Umeelewa vizuri? Ndio hatua unazopiga, lakini kumbuka kwamba unaweza kukuta Baba Levo hapa ninavyosimama hapa, mimi ndo tajiri kwenye familia yetu yote. Kwa ukipata ka milioni 4 unasikia mjomba kameza panga, si shangazi kajikata kichwa, si vitu gani gani. Inabidi uanze ndio hayo mashimo nakwambia. Inabidi unachokipata urudishe kule kuweza kuzimazima, au sio bwana? Watoto walikuwa wanasoma shule za kawaida hizi za Kayumba, unawachukua watoto unawapeleka kwenye shule nzuri. Hayo yote ni mashimo. Kama ningekuwa watoto wanasoma vizuri, ndugu zangu matajiri, sasa hela zangu ningekuwa nazitumia mimi mwenyewe na familia yangu. Lakini siwezi kutumia mimi na familia yangu. Dada yangu namuona anateseka, au sio bwana? Mama yangu mdogo anaumwa, bibi yangu yuko hoi bin taban, babu yangu hana chakula. Kwa hiyo unachokipata unabidi usambaze, unakuwa kama UN ya familia, wewe ndio UN ya familia.
Kwa usihofu mdogo wangu Yasini, tunakwenda vizuri. Sasa hivi mambo ni mazuri. Juzi nimesaini mkataba na Diamond mpya, umeona kule Mwanza, au sio bwana? Leo nimesaini na dalali mwanamke. Jumapili nitakiwa niwe na press pale Mlimani City, tungekuja tena, lakini naisogeza mbele kwa sababu naenda Uturuki. Mtulie, safari za Uturuki za wapi za wapi zilikuwepo, zilikuwa hamna.
Zilikuwa maana sasa hivi unalipiwa sasa hivi.
Kulikuwa hakuna. Basi ndio hiyo tunakwambia kwa mambo yanaenda. Usihofu Yasini, utaona hayo magorofa unayoyataka ya Baba Levo, utayaona. Tunaenda kidogo kidogo, au sio bana? Kwa usihofu ndugu yangu. Namiliki Mitsubishi New Model, ni msanii wa kwanza Tanzania. Naomba ili mkechi, kama kuna msanii atabisha mje mniue. Mimi ndo msanii wa kwanza Tanzania kununua Mitsubishi. Msanii wa kwanza Tanzania kununua Mitsubishi. Ni kama jinsi alivyo dalali mwanamke, ndio dalali wa kwanza Tanzania kuwa na gari Range, afu akaweka jina lake pale, akalipia hiyo milioni 10 na ngapi, sio milioni 7, ni shilingi ngapi kulipia ile? Milioni 5, ni sio 5 tu, nisema milioni 5. Dalali mwanamke ndo dalali wa kwanza kuweka plate number pale imeandikwa dalali mwanamke. Hayupo dalali mwingine yoyote. Madalali wengine ni wezi, anajificha ficha, anaona kama vile mkimuona amepita hapo mtamkamata. Sasa kitendo cha kuweka plate number imeandikwa dalali mwanamke ni kwamba anajiamini na biashara anayoifanya. Uongo ndugu yangu? Uongo baba? Kwa sababu kama ni mwizi, akipita sote atakufuata nyuma na pikipiki. Watakamata range hiyo. So that is, tulia mdogo wangu. Uturuki kufanya mambo mengi. Na hayo mambo mengi sitaki kuelezea hapa kwenye press ya dalali mwanamke. Hayo mambo mengi naenda kuyafanya Uturuki, mtayaona. Lazima nifanye mambo mengi kwenye pua, lazima nifanye urekebishaji. Hiyo ndio kweli, au sio bwana? Nakwambia kweli. Na uzuri, angalia jinsi Mungu anavyonisaidia. Birthday yangu ni siku ya Jumapili kesho kutwa. Sawa? Na Diamond alikuwa anasafiri anaenda kwenye show huko wapi? Senegal, lakini kwa bahati mbaya kule imetokea maafa, watoto karibia 14 sio wamefariki huko. Kwa hiyo wale wa Senegal wako kwenye maombolezo, wamesogeza show yake mbele. Kwa hiyo Diamond ameniambia Baba Levo usisogeze tena, maana nilikuwa nimesogeza siku za kuzaliwa mbele. Nilikuwa nimesogeza siku zangu za kuzaliwa mbele ili sherehe yangu Diamond awepo, dalali mwanamke awepo. Sasa tajiri mwingine ameongezeka. Tutegemee mambo mengi sana kwenye birthday party yangu ambayo itafanyikia pale Upepo siku ya Jumapili. Mje tu enjoy, dalali mwanamke atakuwepo na kila kitu. Njoo na hela zako pale pale na kila kitu. Nenda pale, mpe dalali mwanamke asoba na siku ya kesho kutwa yake ambayo itakuwa Jumanne, unapelekwa site unachukua kiwanja. So that is good. I'm so happy. Maisha yangu ni mazuri kwa kweli. Na wazidi hela machawa wote. Hamna chawa yoyote. Hata ID tulikuwa tumetaka kuna chawa ambaye tunataka kumpa, nimemfukuza kwa sababu nimeona huyu anaweza kutuletea shida. Anaweza kutuletea shida, nimemfukuza. Hii dili nitakuwepo mimi mwenyewe. Sasa hivi sitaki kuwa na dili na chawa mwingine yoyote, kuwa connected naye. Hiyo dili za nyuma hizo zinatosha. Sasa hivi madili yote, hela zote nakula mwenyewe. Mwe huu mkubwa.
Nikaribishe maswali matatu ya mwisho.
Kona kona za utapeli. Basi alhamdulillah, nashukuru Mungu, brand imeingia, imesimama, imeenda. Leo hii mpaka nimefikia hatua na saini balozi wangu hapa Baba Levo, maisha yanaenda. Najua so far uko mbeleni nitakuja kukutana tena na Diamond kwenye ubalozi. So.
Lakini nje ya hayo, dalali mwanamke ndio dalali pekee ambaye aishai kupostiwa na Diamond Platnumz, na ndio atakuwa wa kwanza na wa mwisho. Diamond atakuja kumposti dalali lini? Au sio bwana? Dalali mwanamke peke yake, marekodi anavunja huyo. Amekuwa dalali wa kwanza mwenye range ambayo ameweka jina lake mbele, dalali mwanamke, na ndio dalali wa kwanza kupostiwa na Diamond. Au sio bwana? Miaka 10 karibia iliyopita, 10 na kitu iliyopita. Mpaka leo Diamond hajawahi kuposti dalali mwingine yoyote zaidi ya kumposti chawa wake tu Bile Voba, mtaalam fundi manyumba.
Okay, na